Chache. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe tena. Wapendwa mabibi na mabwana, ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa ya Friday Prayer, katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Mungu ametupa neema tena ya kuabudu pamoja, na Mungu ametulinda katika safari ndefu pia ya maisha, na Mungu Mwenyezi ameendelea kutufunika na kutukirimia kwa neema yake. Nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana. Baada ya likizo ya siku 60, neema ya Mungu tena inaniruhusu kutumika pamoja naye mahali hapa. Ninamshukuru Mungu sana kwa utunzaji wake. Nimekuwa na kipindi cha faragha na maombi kwa muda wote wa likizo ya siku 60. Nilikuwa kwenye kituo cha mafungo na maombi, kituo na nyumba za malezi ya kichungaji, na nimeendelea kuona mkono wa Bwana nikitunzwa. Nimewaombea wote kwa majina yao. Ninatumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kabisa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote ambao mmepata neema ya kuabudu hapa asubuhi ya leo. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wanaabudu pamoja nasi online. Na sasa nasikia kunyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru kipekee Mheshimiwa Baba Askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani, Mhashamu Baba Askofu Dr. Alexius Malasusa, ambaye ni mkuu wa diocese hii ya Mashariki na Pwani, ambaye kwa hekima yake na busara, kwa moyo wa ubaba na kwa huruma amenirudisha tena katika usharika huu wa Kijitonyama. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu, ni kwa utashi na busara yake kunirudisha tu hapa, na huruma yake pia, kwa sababu mimi ni mchungaji mwenye nadhiri na kiapo cha kichungaji na nimeapa kuhudumu au kutumwa mahali popote na diocese pale ambako kanisa litaona kwamba ninafaa kutumwa. Kwa hiyo mimi sio mali ya usharika wa Kijitonyama, ni mali ya diocese, na diocese ingeweza kanituma mahali pengine pote na ningepokea kwa unyenyekevu, lakini bado nimerudishwa tena hapa kutumika na kanisa. Na ninawakumbusha tu, asante. Ninawakumbusha tu kwamba utaratibu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri, mchungaji anaweza akatumwa mahali popote. Kwa hiyo naweza nikawa hapa, naweza nikawa mahali pengine. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu, amefanya jambo hili kwa mapenzi mema. Anawapenda Baba Askofu, anawapenda sana, anawapenda sana. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu Chediel Luiza, msaidizi wa askofu ambaye pia amefanyika baraka sana, na hata nilipokuwa likizo alifika hapa, kaongoza ibada, akatoa sakramenti ya chakula cha Bwana. Mchungaji Luiza tunamshukuru sana, na tumpigie Bwana makofi mengi kabisa kwa ajili yake. Lakini pia natumia fursa hii kumshukuru sana katibu mkuu wa diocese ndugu yetu Goodluck Nkini, na ametumika kwa baraka kubwa sana, na ni katibu mkuu ambaye ana moyo wa kumtumikia Bwana kwa moyo wa furaha sana. Mungu ambariki. Natumia fursa hii pia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Mastai ambaye ni naibu katibu mkuu diocese. Mchungaji Mastai. Mchungaji Mastai ni mchungaji ambaye nimefanya mazoezi chini yake, lakini pia ni mchungaji katika uchungaji wangu. Siku ambayo tunabarikiwa huwa unapewa mchungaji mlezi ambaye anakuvalisha ile stola ya kichungaji, na aliyefanya hivyo ni mchungaji Mastai, na ni kaka yangu hapa mjini. Kwa hiyo mchungaji Mastai ninamshukuru sana kwa maombi yake, kwa faraja yake, mara nyingi amenilea na kunitunza. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru wakuu wa majimbo yote, na kipekee mchungaji wa jimbo la Kaskazini, mchungaji mkuu wa jimbo Mheshimiwa Jacob Mwangomola. Ni mchungaji mwenye hekima na utulivu wa ajabu, na Mungu ambariki sana mchungaji Mwangomola. Nawashukuru sana wachungaji wenzangu, na kipekee mchungaji Ana kwa niaba ya wachungaji wote wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kuniombea kwa muda wote, na ninakushukuru sana mchungaji Ana, Mungu akubariki sana. Na kupongeza pia kwa kusimamia usharika na kuongoza usharika vizuri. Nisikie makofi mengi kabisa. Haleluya. Nashukuru sana. Lakini nawashukuru sana watumishi wa Mungu, mapadri, masista, watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali ambao wamekuwa wakiniombea na kunitia moyo. Kipekee kabisa nanyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraza la wazee wa usharika wa Kijitonyama. Wamekuwa jasiri sana wazee wa kanisa. Natumia fursa hii kumwomba nimshike mkono mzee Kadiva, katibu wa baraza, kwa niaba ya wazee wengine wote wa kanisa. Mungu akubariki sana mzee Kadiva. Nashukuru sana mzee Kadiva. Huyu baba, huyu baba, huyu baba. Mungu ambariki sana. Amefanya kazi kubwa ya baraka sana. Asante. Nashukuru sana kwa niaba ya wazee wote wa kanisa, umesimamia baraza vizuri. Mungu akubariki sana. Nawashukuru watumishi wenzangu, watumishi wa usharika huu, na hapa tunaye mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Mtakatifu Damiani. Mungu akubariki sana mwinjilisti. Kwa niaba ya watumishi wote wa usharika ninakushukuru sana. Asanteni kwa maombi, asanteni kwa sadaka ya upendo. Mungu awabariki sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru watu wote duniani kote, ulimwenguni kote, watu wote na ninyi mlioko hapa. Asubuhi nimefika hapa saa 10 alfajiri na nimepokelewa na watu walikuwa hapa saa 10 alfajiri. Nimeshangaa kuona watu. Niliwahi nikasema ngoja niwahi nije kujifungia ofisini saa 10 alfajiri, lakini nilikuta watu nikajiuliza wamelala hapa, watu wazima, kina mama Maria, kina mama Kitutu, watu wengi, kina mama Rusimbi. Mungu awabariki. Wamama, watu wazima, mama Manase. Oh my God. Jamani, ninapokea kwa moyo wa shukrani sana sana maombi yenu, mmeniombea kwa muda wote, lakini pia sadaka ya upendo nimeipokea kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki mno. Asanteni sana sana. Nimeona jinsi ambavyo mioyo yenu imeguswa kwa upendo. Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Nilipita wakati ninafika hapa nikakuta wametandika na nguo barabarani. Nikamwambia jamani, ninapokea kwa sadaka hii ya upendo kwa moyo wa shukrani. Lakini kwa kuwa ni majira ya Kwaresma, nikachukua zile nguo nikaambia nimezipokea, lakini sitaweza kupita juu yake kwa kuwa ni majira ya Kwaresma. Na Mungu awabariki, mjue kwamba nimethamini na nimeheshimu sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Nawashukuru wote kwa jinsi ambavyo mmeniombea na kunitia moyo kila wakati na kila mara. Sikuwa mpweke. Nimeendelea kuona baraka za Bwana katika maisha yangu kwa muda wote ambao nimekuwa kwenye mafungo na kutafakari. Kwa umuhimu na kwa namna ya kipekee, ninamshukuru sana Mama Mchungaji Kimaro. Mama Mchungaji naomba asimame, yuko pale Mama Mchungaji. Mama Mchungaji amenitia moyo pamoja na watoto na familia. Mungu akubariki sana Mama Mchungaji, na nimepokea kwa moyo wa shukrani sana. Asante sana kwa upendo, asante sana kwa ukarimu, na asante sana kwa kuniombea. Lakini pia na wanafamilia wote na watoto wangu wote, Lucas, Mwinjilisti Henry na Mchungaji Beatus, Mungu awabariki pia kwa kufika asubuhi ya leo, na watu wote ambao kwa neema ya Mungu wamefanyika baraka katika maisha yangu. Katika nyumba ya malezi huko nimekuwa nikilelewa, na nitaheshimu na kumkumbuka sana Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Viavango wa Njombe, Mheshimiwa Mhasham Baba Askofu wa Iringa Dr. Gavile, lakini pia Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu ambaye ametokea Meru, Baba Askofu wa Choo, Dr. Choo, lakini pia Baba Askofu wa Dayosisi ya Morogoro, Baba Askofu Mameo. Ninawashukuru sana. Ni maaskofu ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa pia wakinilea na kunitunza na kunishauri na kunikaripia na kunionya na kunisaidia katika huduma yangu ya kichungaji wakati nilipokuwa kwenye nyumba ya malezi.